Kwa mara ya kwanza Yanga leo anasherehekea draw. Mimi nimesikitika mno.
Wewe jiangalie wewe.
Hao walikuwa leo ni wapasua, sikwambia. Walikuwa hawana pa kutokea hapa kama sio refari na Soro Mwinyichui kuwabeba leo. Goli la wazi kabisa, clear goli kulikataa. Leo hawa walikuwa wanaondoka usiku na meli ya usiku hawa ya mizigo.
Mwache
Hiyo ndio Simba ya Mangungu tulikuwa tunaitaka sisi.
Dube anaenda kufunga, wanasema offside.
Simba hatari ya Mangungu ndio hii.
Mmejipata.
Mangungu apepewe. Mangungu apepewe.
Leo hii.
Mangungu apepewe.
Leo hii.
Mangungu apepewe.
Leo hii.
Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe. Mangungu apepewe.
Leo hii Mangungu apepewe.
Hii Simba hatari.
Dr. Mo.
Unamuona Libasse Gueye kwenye eneo la kulia kama inverted wing anticipator.
Kafanya nini? Kafanya nini mpaka anaondoka? Mpaka anatolewa kafanya nini?
Mohamed Simba Junior Shabalala leo hajafika kwenye mstari wa katikati wa eneo la complex block ya uwanja kwa sababu ya huyu anticipator Libasse Gueye, namna ambavyo
Amevaa shanga.
Tulichofanya, wasikia mwandishi?
alikuwa anampa muhao, anapanda anashuka, anapanda anashuka.
Tulichofanya
Hii ndio Simba hatari ya Mangungu, anawaambia Mangungu apepewe, ndio hii.
Nataka kusema sasa kuanzia hapa mnaanza maisha mapya.
Mangungu apepewe, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe. Hii Simba hatari leo. Hawa Yanga inaonyesha walikuwa wasema wao wana kikosi kipana, leo no Pacome, umeona shughuli yao, maana yake hawana kikosi
Tulichofanya,
Kwanza Dr.
kipana,
subiri basi kwanza,
Mo, maana ya kipa kuwa man of the match maana yake ni nini?
timu imezidiwa, shot
Umeona mziki huu?
subiri basi, subiri basi, kuimba kupokezana.
on target tumewazidi, ball possession tumewazidi, kila kitu.
Kila mtu kaondoka na alama moja.
Hawa leo walikuwa watoki, mimi nakwambia babu, leo tumesumbua wachezaji hao watano, Libasse Gueye, Anicet Aula, kiungo zaidi ya Yamini Amari, Inos Josephine Liomba, Clatous Kleta Chota Chama Mwamba Lusaka, Nickson Kibabage.
Yule mcheza rafu, wewe faulu zote anachezea mabig faulu mara tatu anaachwa. Tume
Unaweza anapanda anashuka, kampiga tobo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amepigwa tobo, amempiga tobo Mohamed Simba Junior, bonge moja la shimo tobo leo, hujaona? Hicho ndio kikosi cha Mangungu ambacho tulikuwa tunakitaka.
Kipindi cha kwanza mmepoteza nafasi nyingi sana za kufunga magoli.
Mangungu apepewe, Mangungu oye, Mangungu oye.
subiri, sikiliza swali, sikiliza swali.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mnakwenda mapumziko mkiwa mnaongoza hata kwa magoli mawili. Ni kipi ambacho kilikwamisha licha ya kuingia kipindi cha pili, mabadiliko yalikofanyika, lakini pia mmeshindwa?
Leo ukiangalia namna ambavyo tumecheza vizuri sana, isipokuwa ilikuwa ni lack of concentration kwenye eneo la mbele, hasa kuna washambuliaji wetu wakiwa kwenye ile final finishing.
Kawaida hamna maforward, siseme
Angalia Inos Liomba na baada ya kupokea pasi kutoka kwa Clatous Chama kwenye eneo la mwisho la kufunga hakuweza kufanya final finishing nzuri, maana yake mpira ukamgonga DJ Diarra akaweza kufanya save, unaelewa.
Maana yake mnafunga muda wote, ndio maana golikipa anafanya save.
Lakini
Anaondoka
ukizungumzia pia Libasse Gueye ameingia paka kwenye box zaidi ya mara 5, shot on target moja ambayo hakuweza kupata bia.
wewe ukiona, yani wewe golikipa mpira wako
Lakini ukiangalia tena Elie Mpanzu Kibisawala yeye na goalkeeper ameweza, maana yake ni kukosa tu utulivu kwenye eneo la kufanya maamuzi, lakini otherwise kila kitu kilikuwa kiko sahihi.
yaani ukiona yako man of the match golikipa hapo unashangilia, wewe basi hamna timu.
Tumecheza vizuri, tumepossess, tumefanya kitu kimoja kinaitwa total dominance kwenye mchezo wa leo, kuanzia kwenye eneo la defense, kiungo mpaka eneo la ushambuliaji.
Hamjui mpira.
Maana yake tumewapress vizuri Yanga Africa, and that's why unaona mtu kama huyu Max Nzengeli pia hakuweza kucheza ile relaxation football ambayo yeye ameizoea ya kutanua kwenye ku anticipate kwenye wide space ya flank, na leo ndio maana ameshindwa kutumia in half space kuzalisha nafasi kwenye upande wa Yanga ili waweze kutumia kuwa magoli.
Alama moja ni kwamba sasa uteja mbele ya Yanga basi.
Niliwaambia tumemaliza, tumeuvunja mwiko ule nyuma, ule mwiko wa nyuma sisi tumeuvunja leo, kwamba uteja tasa basi.
wewe, hebu rudia kwanza, hebu rudia kwanza.
Mechi inayofuata nakwambia bila refari kuwabeba hao wanapigika, hawana timu ya kunifunga mimi. Yaani goli la wazi refari amekataa. Mwinyi Nchui, Mwinyi Nchui wewe Mwinyi Nchui muogopa Mungu mwezi mtukufu Ramadhani huu. Mwinyi Nchui ndio kawabeba.
Alama tatu zilikuwa zenu.
Zilikuwa za kwetu kabisa.
Kuna mechi ya nyumbani lakini
Mechi za nyumbani. Hii mechi tunapea Kigoma. Hii inaenda Kigoma kwetu. Lake Tanganyika tunapea Lake Tanganyika, watakoma. Tunakuwapiga kule kule kabisa.
hatari.
Yes, kesho bana nimeshtakiwa.
Una mechi ngapi hujaifunga Yanga?
Mohamed Dewji Mo kupitia kampuni yake MTL ametushtaki mimi na GB. Kesho tunahitajika Central.